Unajua hata kimila yenyewe inasema msichana asioa before ya mvulana na mvulana ndio mkubwa.
Umewahi leta bibi hapa nikakukataza usioe?
Si niko kwenye harakati, kwani ungeongoja nimlete kwanza?
Sasa sister yako amepata mwanaume amesema ni tajiri. Nikatae ng'ombe because unataka kuoa.
Basi alete hizo ng'ombe mimi ni basi.
Wewe ulinipea ng'ombe zenye nilipia mama yako, wewe ndio ulinipea.
Sasa mimi sikuwa
Wewe ni mwanaume, jitegemee.
aje sasa mimi sasa kama sina sijapata kazi.
Sasa kama una mute. Unaona hufai kuwa na wivu kwa sister yako.
Ah,
Sasa hiyo pesa
Karibu karibu.
karibu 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 karibu. Kweli kweli kweli. Karibu karibu. Yes, sister yetu mpendwa.
Kwamboka.
mm.
Ah?
Yes. Mambo katoto. Si ucheze cheze nje kidogo kuna wageni.
Mtoto ni wa nani?
Huyu ni
Eh?
Eh?
huyu ndo nilikuwa nawaambia.
My Lord.
Kwamboka.
Mm?
Wacha kuleta mchezo kwa mambo serious.
Kuwe serious.
Tunangoja mgeni wa maana, usianze kutufanyia mchezo.
Si ndio huyu hapa?
Eh?
Huyu ndio umeleta?
Eh.
Ndiye anakuoa?
Mm.
Uko class? Eh? Uko class?
Huyu ni mtu mkubwa.
Akona miaka ngapi?
Tutulie, dadi, huyu ni mtu mkubwa.
Aje.
Najua lazima tujue evidence. Young man, produce your ID na driving license.
Eh, master.
Wewe hata gari utaruhusiwa uendeshe?
Mimi
Hmm?
Huyu ndo nilikuwa nakwambia dadi.
Uko serious?
Achana. Eh.
Sawa. Unajua usidharau mtu.
Eh? Hiyo italeta aibu kwa familia.
Aibu aje.
Hebu kaa.
Kunakuwa na muda. Eh?
Unajua wanasema aje?
Eh?
Usidharau wembamba wa reli. Hata gari ya moshi inapita juu.
Ya, kweli kweli kweli. Ya, kweli kweli. True that.
Kitu unafaa uulize aje? Because hata sisi huyu ni mtoto wetu tumemlea vizuri. Lazima tukuulize maswali. Kama uko na maswali muulize.
Ya kweli. Muulize.
If you have doubts, unaweza clear.
Unasakiria the air.
Kuna maswali?
Unafanya kazi gani?
Mimi ni manager.
Manager wa manager wa kampuni ya kuku ama wa kazi gani?
Eh, kampuni kubwa.
Mafuta hii ya kujipaka lotion ama gani?
Hiyo tuna hii.
Eh, ya kujipodoa hiyo.
Ya kweli.
Oh.
Kama ni uko na gari, kama iko tunaweza vumilia ufupi.
Eh, iko hapo nje.
Okay. Dadi, mambo watu tufupishe sentensi.
Yeah.
Tumalize mambo mapema.
Mama yangu, game over.
Mzee.
Sasa huyu mlikutana wapi?
Shule tu ndo nilikuwa namalizia malizia before niandikwe kazi huko.
Shule aje? Alikuja kufunza shule yenu?
Hapana, as in university.
Wewe umeenda mpaka university?
Ndio.
Umesomea degree ya
Business.
oh, business.
Degree? Wewe unacheka cheka hapa na ni mtu amekushinda ameenda mpaka university.
Oh, kweli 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 kweli.
Eh?
Na hata hana bibi. Bibi yako.
Wewe si ukue
Sasa si nyingi kwa ni mniingililie.
wewe. Ongelea hiyo baadaye.
Mm.
Hivyo umemaliza masomo ukapata mpaka kazi.
Mm. Mm.
Kununua mpaka gari.
Mm.
Nani anaendesha gari yako?
Ananiendeshanga most of the time.
Huyo yeye afiki play. Endelea dadi, endelea. Huyu ndiye anamuendesha. Wow, mpaka unaendesha gari. Ni gari gani? Audi.
Eh?
Kuna Audi kwa familia.
Familia gani?
Hii
Gani?
yetu ama
Wewe si ni mtoto wangu?
eh.
Kwani wewe ni relative wa huyu?
Ah.
Si huyu ni mtoto wangu sasa?
Sasa si ni shemeji yangu.
Shemeji ya nani? Wewe nyamaza wewe. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni hapa tu around. Kwa Kisii around.
Oh.
Pale Nyanjo.
Oh.
Nyanchwa.
Okay.
Yeah.
Sasa
Fupisha tu maneno.
nashindwa kuuliza kama niulize ama tumuomba ng'ombe ama tumtume wazazi.
Eh? Eh? Hapo unaona aje?
Eh?
Hmm? Unaona aje?
Atupe namba ya simu.
Mkono. Tupe namba ya wazazi. Wazazi wako aware uko na bibi.
Eh,
Wako aware, wamekubali utoe ng'ombe.
kabisa kabisa. Eh.
Utaweka kwa paybill ni mtolee, nitakutolea.
Niko na simu.
Eh?
Niko na yangu.
Simu direct si tutoe cash at least daddy.
Direct, acha atume. So unajua msichana wetu namba 1 si ulimpata university?
Mm.
Amefanya KMTC.
Mm.
Huyu ni daktari kabisa.
Nice.
Ananitibingi hata nikiwa mgonjwa.
Huyu sasa mambo ya school fees nilisukumwa.
Sana.
Hata nilikuwa namlipia school fees nikiwa ward mgonjwa. Nimetraumatiziwa mimi hata stress mambo ya sahi, yani what I have gone through kulipia huyu school fees. Hata nilijinyima, hata huyu akaacha shule.
Ni uchungu. Nikaacha shule juu ya huyo.
Kaanza kuendesha pikipiki, anachanga, tunalipia huyu.
Pikipiki tena ni ya Haruni. Nilikuja kumaliza juzi.
Na hata vile alimaliza roho tena akagonga mtu.
Nikaua. Ikaenda.
Hiyo pikipiki ilivurutwa, haiko.
Ya hii.
Mhm.
In short, hakuna mtu ako na furaha kwa hii familia.
Tumehuzunika sana.
Hata mama yake nini pesa alichukua kwa Kiombe. Hii chama inaitwa Women.
Women rep.
Walimfuata mpaka nini depression ndio ikamuua.
Yeah.
Tulimzika hata last week mama ya huyu.
Last week.
Yeah. Hata hatujamaliza kulia.
Kaburi chakauka.
Tukikumbuka tuna
Ni uchungu sana.
sasa 1.2 million.
Kumbuka hiyo umelipa.
Hey, ngetolea 1.2 million kama deposit.
Yeah.
At least tusahau matanga ndio tukuje sasa kuongea.
Deposit. Tuongea vizuri.
Sasa ndio nimependa msichana wenu, nitaongeza kakitu. Nitaongezea kakitu juu ukilia hiyo machozi yenye umelia sana.
Hiyo ya juu ni yangu.
Ngapi utaongeza?
Ongeza kama 1.10.
Ni ngapi? 1.10.
Amesema 1.2 ingine. So hiyo ni yangu.
Umesema 1 point?
1.2.
Ingine tena amesema 1.2 tena.
Nimesikia 1.10. Oh, inakuwa 2 point.
Yangu.
2.4.
Hiyo iko sawa.
Sasa mimi kuna yangu hapa.
Tuko na mtoto mwingine tena msichana.
Eh, ndoa sio wawili.
Oh.
Eh.
So hiyo hafu utatuma huko, ingine utaniwekea, utani withdraw hapa kwa nyamwe. Nyamwe yako na furoti. Nyamwe yako na furoti ya 1.2.
Umefurahi ukipata tena rafiki yako labda hajaoa. Asiende mbali kuhangaika.
Kweli.
Huyu ako na madada, masista wake.
Yeah. Pia ukipata mwanamke anaweza nioa.
Mlipia nini?
Yeye ndiye atanilipia.
Utamlipia nini?
Yeye ndiye atanilipia sasa.
Unaharibu. Nataka kuolewa.
Oh.
Ukuwe mwanaume.
Kweli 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 kweli.
Eh?
Ah, sawa sawa.
Kwamba sasa si uletee mtoto maziwa akunywe.
Ah. Letea mgeni maziwa. Kweli kweli. Karibu, you are welcome home.
Asante, asante.
Unatumia majani?
Tunakupenda.
Unatumia majani?
Eh.
Ah. Natumia ngaruli bob.
Kweli kabisa.
Mali
How are you, sir? Yes.
mali ni mingi hapa sasa, kitu imekosa ni ng'ombe, mbuzi, but mali iko.
Kweli kweli kweli. Kweli kweli kweli.
Karibuni, mahali mmetoka mko salama?
Iko sawa, kung'ang'ana kabisa.
Kwani kuna wezi mpaka mnaficha simu huko ndani?
Yeah. Huku Nairobi sijaizoea. Hii ni baba yeo kijana amenitoa Kisii. Mpaka hapa ni Murang'a.
Kijana, karibu.
Eh?
Asante sana.
Kweli kweli.
Mimi ni yule boyfriend ya msichana wako Sabina.
Ya kweli.
Oh, Sabina Bochaberi.
Yes, yes.
Yeah.
Bochaberi. Kuja.
So tumekuja tuongelele ile story na mahali kidogo.
Yeah.
Huyu unamjua? So tuwakaribishe. Ah, nice.
Kweli kweli kweli.
Ambia mama yako hapo aweke chai.
Ya kweli.
Okay, tell me.
Yes.
So ndio at least tumekuja, mzee anataka kujua at least budget yako ni ngapi, tushughulikie hii mambo iishe. Unajua hata ndio hata unajua mtoto wako ako safe mahali yako.
Yeah.
Mpaka mkakuja na calculator.
Kabisa.
Naona unapiga hesabu.
Ndio nataka tujue.
Sasa huyu Huyu you know she's a medical doctor.
Yes.
And she's learned.
Aha.
She's learned na unajua
Hiyo ndio tunataka. Kweli.
Ni msichana saa hiyo already ako na kazi.
Aha.
Ni msichana mkiona ni mrembo.
Kweli Tunaona, tunaona.
Beautiful kama mama yake. Unajua mama yake nililipa 1.5 million.
Ha?
Eh, Mama, si nilimtoa hapa ng'ambo Nyeri.
1.5. Ah,
1.5 million. Si mbaya.
2.5.
Ha?
Si mbaya.
Haina shida, unajua juu mimi nampenda, wewe ufanye mambo yako venye tulisema.
Hmm? Nataka ni
Mzee unakaa uko na kitu.
Juu mimi nampenda, unajua sitaki ku roho yangu at least.
kidogo ndio tuna discuss.
Oh, discuss.
Unajua sitaki mimi roho yangu iumie juu nampenda wewe fanya venye
Oh, juu sitaki roho yako iumie. Niame juu ya roho yako.
Fanya venye tuliongea ile siku.
Oh. Sawa, haina shida. So, oh, sasa ndio pia sisi tusiumie sana.
Tunaelewana.
Ni tunaelewana.
Unajua sisi ni wazee.
Kweli kweli kweli, nisiumie, msiumie sana.
Kweli,
Kweli kweli. So kuna vitu mbili tatu tulikuwa tunataka kujua kama iko sawa ndio tuendelee. Ulisema 2.4.
5, 2.5 si mbaya.
2.5.
At least ndio wazee wapate anti wake wako nini.
Kweli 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 kweli. So tulikuwa tunataka kujua msichana kwa unatumia kinywaji, anatumia kinywaji?
Chocha anatumia tumekuwa na yeye alfakiri juice.
Ulianza lini?
Ha?
Tumekuwa na yeye starehe juice.
Mumekuwa alfakiri. Unajua ukisikia mambo na ulevi sasa, hiyo unajua imeanza kutudowngrade ni mbaya.
Ulianza lini? Nyinyi ni wa kanisa.
Hapo sasa Hapo sasa mzee, itabidi tutoe kitu juu, itabidi tutoe hiyo milioni 1. Sasa unajua ulevi sasa, ulevi ni mbaya.
Kwa pombe tu.
Urefu ni mbaya.
Kwa Kristo hiyo ulevi ni mbaya.
Okay, 1.5 not bad.
Anafuta mpaka sisa.
Ha?
Anafuta mpaka sisa.
Sasa ni hii nyasore hii
Moshi.
Ile tamu iko na moshi.
ya maji. Hii nyasore ya maji.
Moshi.
Ile tamu iko na moshi ile.
Si ni kujibamba.
Ay, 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 ay. Hiyo wacha tutoe 500 mzee. Unajua lazima tukue fair. Kweli kweli, lazima tukue fair.
So 1.5 imetolewa juu ya hiyo vitu zote.
Kweli kweli kweli.
Umetoa mingi sasa.
Nimetoa, oh, kweli ya.
Ni hivyo
Imebaki milioni 1.
Yeah.
Haya, kitu ingine. Anajua kuendesha pikipiki? Unajua?
Yeah, hata anafanyanga bodaboda hapo Githurai sometimes weekends.
Si kazi ni kazi.
Ha?
Weekends anabeba watu na
Huyo ni daktari, hiyo ni nduthi anaendea nayo hospitalini.
Msichana anaendesha pikipiki. Kazi ya wanaume kwetu ya hairuhusiwi ndugu yangu.
Okimila ni mbaya kwenu
Ya. Wacha tutoe 200.
juu ya kuendesha nduthi.
Ya, hiyo ni mbaya. Haya, kitu ingine anafanya kazi gani? Kazi?
Kasi anausanga tots hizi za pombe.
Eh. What do you mean?
Hizo unaonanga kwa kilabu wale watu
Wewe
Hii anavaa michipi hivi anaweka pombe hapa kama
wanafaa.
Wewe ngoja wewe.
askari. Eh?
Msichana yangu ni daktari, si wewe ulienda medical school?
Mimi aliniusianga tot.
Ndio mlijuana.
Hapo ndio tulichuana na yeye.
Eh?
So uendangi hospitali?
Jesus Christ. Hiyo sasa itabidi tutoe milioni 1. So imebaki negative 200,000.
200,000. Sasa mzee uko na deni yetu ya 200,000.
Kweli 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 kweli.
Bochaberi.
Eh?
Na hivyo ndio ama unaona aje?
Mheshimiwa. Ndio unaingia. Eh? Ndio umeingia?
Ndio nimeingia.
Nilikutuma nini? Nilikutuma nini?
Sukuma na mayai.
Nilikutuma lini?
Jana usiku.
Na saa hii saa ngapi?
Leo usiku.
Nilikutuma jana usiku. Umerudi leo usiku.
My lord.
So vitu nilikutuma? So una imagine 24 hours. Mimi sijakula. Okay, ulikuwa wapi?
Unaona venye ulinituma jana? Yaani nikapatana na Simon.
No, to be honest. Uliacha kama maji ya ugali imetokota, nimeweka hadi unga.
Oh.
Na kibanda iko tu hapa chini. Mboga tu na sukuma ya 20 na mayai.
Sasa mimi nilitoka hivi nikapatana na Simon hapa kwa ajili. Alikuwa ameweka kanusu kwa mfuko. Akaniambia nitusee, sari nisikia. Tukakunywa kidogo hivi, tukateremka sasa kwenda hapo kwa hiyo kibanda. Kuna hii kilabu iko hapa kando. Akaniambia before tuchukue mboga hapo, tuingie kwa hiyo klabu. Mwenye klabu akaniona kumbe anajua ananijua na kwanga TikTok. Akaniambia nipe mzinga nimfanyie advert. Tukakunywa mzinga. Ndio kidogo tunaenda hapo hivyo nini? Hapo Alpakon.
Yaani mmekunywa nusu na Simon mkaingia mnapita kibanda mnaenda kwa bar.
Azini hiyo alikuwa ameniambia tuingie hivyo achukue nini? Chesa.
Oh.
Sasa Chesa kumbe mwenye kilabu ananijua.
Nakutambua.
Akaniambia nimfanyie advert.
Nakupea mzinga.
Anipea mzinga.
Mkakunywa mzinga.
Tukakunywa mzinga. Sasa tukaenda Alpakon, kuna mtu alimpigia Kumpiga.
Kufanya nini tena? Mwende kupiki mtu alipafoni hiyo.
Alipakoni.
Alipafoni.
Alipakoni. Tukaenda kupiki mtu. Kupiki huyo mtu kumbe hakuwa amemaliza mzinga. Ilikuwa hivi juu. Kabidi tu
Tena mkaanza kumsaidia.
Tukamaliza. Nikasema sasa hii masaa imekuwa mbaya. Wacha tuendee mboga sasa. Kuendea mboga kumbe kuna Muamerika alikuwa amekwama hapo.
Game over.
Oh.
Na huyu alikuwa na gari, ikabidi tumuendee.
Oh, mkaendea Muamerika.
Tukaendea Muamerika, nikamwambia tuende mbio turudi juu ya masaa nafaa kuchukua sapa nyumbani. Kufika Muamerika akagoma.
Akakataa kutoka airport.
Tulifika Mirema, Paris.
Mkatoka na Muamerika airport mkaenda Paris.
Yeye akasema siingia kwa nyumba kama hajapiga sherehe kama ako nomo. Akasema lazima tukua hapo nomo, akanunua mizinga tatu. Hiyo ilikuwa saa 7 usiku. Tumekunywa mizinga, tumekunywa shisha, tumekunywa. Alafu sasa ingine akabeba, sasa akasema tupeleke kwa nyumba. Hiyo yenye alibeba kwa nyumba akasema tuimalizie. Ikifika asubuhi itaoza. Tumekunywa. Mimi sasa nimeamka nimejipata kwa balcony. Ndio nimekimbia nikakumbuka sikuwa nimeleta saa.
So umezunguka na hii kaja bag. Nimeingia Albacon, imeingia Paris.
Nimeingia popote airport.
God have mercy upon us.
Mayai iko wapi na mboga?
Oh. Sasa ile pesa ulinipea ya mayai, Mwamerika aliniambia nimnunulie sigara, atanirudishia. Sasa hajaamka.
Ai. Ni mbaya.
Akiamka nampigia ndio niendee sapa ya kesho.
Yes.
Halo babe.
Hello.
Kwani ukuji?
Niko hapa nje hata tushafika.
Si unasikia kuna mtu unangoja tuombe order. Unaniona kama wifi.
Yes, hapa mahali kuko tutatosa kweli.
Mtakula nini ndio
Kucheni, kucheni muingie hivi. Kucheni, kucheni, ingieni, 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 harakisha bana.
Bibi yao
Harakisha wewe, wengine tafuteni viti mkae.
hapa kuna
Yes, tafuteni viti mkae. Oh, wewe sasa kaa huko.
nani?
Mimi ni waiter.
Wewe kaa hapa. Oh, waiter.
We ona nani?
Madam, kuja ukaa hapa karibu na bwana yako.
Ona tuko na huyu.
Kuja hapa. Eh?
Mnaweza kaa na familia yenu kwa huko, tuko na huyu.
Sasa si tuko na yeye.
Huyu ni familia yetu.
Huyu ni familia yetu, mimi ni papa
Mimi ndio mkubwa.
This is my dad.
yake.
Mimi ndio
Huyu ni babangu.
Yeah.
mkubwa.
Huyu ni brother yangu, hao ni
Yeah.
Yes.
sisters wangu.
Aka ni karasti bwana.
Nilikuwa nataka kukutana na familia yangu leo.
Yeah. Nayo yeah. So hii ni familia, huyu ni kijana yangu mkubwa, huyu ndiye anamfuata, huyu ni
We nisaidieni na maji, kwani nimevuta bangi?
eh?
Ni bangi nimekunywa.
Ni nini?
Maji tena.
Eh?
What do you mean?
Eh?
So uliita demu yako wakakuja.
Eh.
Babe, si nimekuambia ukuje tu.
Please, umesema aje?
Nilikuwa nataka akuje akutane na
Yeah, unajua lazima nijue aje kijana na wako.
It's okay, nisaidie chakula yangu na ya huyu.
Sikia. Sikia.
Hawa
wengine.
Ya huyu aje.
Kai, what do you mean? Mimi niwachukulie chakula nyinyi wote?
Mbona unashout?
Una unatoa jana wako.
Babe, nimekuita date.
Nilikuja hapa nione kama kijana wewe kijana ya mtoto wangu
Wewe sitaki wewe sitaki kwa hii familia.
Mzee, mzee.
Babangu wewe, unataka
Wewe.
ni nini?
Huyu ni mweupe, kwako ni mwekundu.
huyu ni mzee Bombo.
Mwekundu.
Heshimu mzee.
Ita UPF ama tuta nini?
Hata iko sawa.
Epu. Wait.
Babe, what do you mean?
Tulie.
Hawa ni akina nani?
Waita tena unakula.
Lazima nionje, nijue kama uko na mpango ya kuua mtoto yangu.
Nimeita bibi yangu date.
Onja hapo hivyo, kama anatuua tuue wote.
So mmesema tusherekee.
Wewe iko sawa.
Msherekee nani alipe?
Yeah, tembeza sahani hapo, mwandikie pili. Yeah.
Akuletee yako.
Ongeza sahani zingine tatu.
Ongeza sahani zingine tatu wewe, kuja hapa.
Unipigie simu.
Uko na mpango gani na mtoto wangu?
Mimi sitaki.
Si ni kuoana.
Nini unampeleka peleka hivi?
Tutaoana lini na chakula mnaendesha kuendesha hivi?
Kama uwezi tuando utamuando aje?
Sasa kama huwezi kutumia chakula, ng'ombe ndio utalipa.
Ng'ombe ndio utalipa.
Unajua
Oh, unataka kumtumia umwache, si ndio?
Okay.
I can see your plans.
sikulangi jibu.
Mimi nimeishi miaka mingi, huwezi kunidanganya.
Niachilie.
Yeah?
Niachilie. Siwezi kutoroka.
So unataka kutoroka?
Sasa oh my goodness.
Nini hapo sasa?
Si mtakula 5,000.
Wow. Hapo utoki.
Yeah, so niongeze zingine ama
Unaweza niletea ile soda kubwa lita 2.
Itisa, itisa, itisa kila kitu.
soda kireti ngapi?
Lita 2, ile lita 2 ile.
Babe.
Lita 2, haya, ona fanya aje.
Haya ndio mapenzi.
Yogurt kubwa.
Haya ndio mapenzi ya Kenya.
Aendi mahali.
So mmesema yogurt mzinga soda kireti 2 na
Ona vile ni mweupe.
Kupenda ni kupenda niko na 1200.
Hiyo inatosa.
Sis, sis,
haitoshi.
Itosi?
sis,
Haitoshi hiyo.
Oh.
sis, sis.
Pili inakuja 5000.
Na hii chakula ni
Sawa, sisa amefika.
Yeah, kuleni, kuleni kutalipwa.
kuleni tu tusanii, kuleni, kuleni.
Waita hii chakula ni baridi.
Hata wewe na mimi mmesema nikule nini?
Yeah. Ya wewe kula githeri kwa pili ya huyu. Sawa?
Githeri kwa pili ya huyu.
Hii ni baridi.
Yeah. Hii ni baridi utachemsha hapo.
Githeri ndoo ngapi? Hii ni baridi.
Baridi.
Aki mapenzi ni ngumu.
Na yangu
Basi lipo huko uchamuletea mtoto wetu.
Mapenzi gharama.
Panga mtoto bwana.
Gharama.
Mtoto akule.
Mapenzi gharama. Gharama.
Hata madam mmesema.
Haya, tuandikie pili ya hiyo chai.
Oh, soda baridi.
We.
Umesikia hata hii iko sawa.
Pili. Wewe ndio huyo anaenda.
Ango. Utachagua ni viazi ama ni kulipa?
Yeah. Hey, ni vizuri
Kiasi iko sawa.
Viazi iko sawa.
achonge viazi lakini mtoto wetu asifanye nini?
Kamau, weka viazi lori 2 na ndizi nini?
Yeah.
Ndoo tatu.
Chonga hapo, chonga hapo. Hatuko mwambie mtu akose kujipanga.
Enjoy, enjoy mama.
Hata kwa isinejua njaa ilikuwa imewaua watoto wangu. Amchakula siku ngapi? Tatu. Kula bwana msipe.
Dakika ni ile siku.
Epu nionje, eh?
Ametoroka.
Ametoroka.
Yeah, so itabidi ulipe.
Nani alipe?
Eh?
Mwenye alimleta, mwenye alifanya wewe. Msaidie kuchonga viazi hapo. Turudi wengine nyumbani.
Nani atasaidia kuchonga?
Huyu si ndiye aliitwa date.
Oh,
Twende watoto wangu. Eh?
ilikuja 5000. Yeah.
Yeah, 5000.
5,000.
Yeah.
Tuko tatu.
6 unitole sang, 6 unitole sang.
Yeah.
6 unitole sang. Yeah, ni 6.
Yeah.
Ati mbona imeongezeka?
Hatuna.
Kumbe kuna tamu ilikuja na chai. Yeah. Iko ndo hiyo.
Hata hamjakula, si inaweza rudishwa.
Mimi ndio nakunywa.
Sasa unajua hiyo yes rule
Mtabeba.
Yeah.
ishafika kwa meza.
Goods once bought, they cannot be sold.
Kwa nini mnaniaibisha leo? Hapana.
Ya, ni send money madam, sio bill.
Hamtaniharibia ndoa by the way.
Pole pole.
Kila mtu akae kwake.
Ni send money hata mimi nipate hiyo namba.
Yeah.
Sawa.
Send money. Ya.
Eh? Yeah?
Sawa, nipe.
Yeah. Sasa in case uoe wewe mtoto wangu, meaning hii hoteli itakuwa yetu.
Ikuwe yenu.
Eh? Eh?
Ah, weka pia.
Weka ti. In case umuoe.
Ah, simuoi. Mimi niko sawa.
Oh. Ni sawa.
Venye mmekula hivi.
Ndio nipe kazi hapa ya kuosha mimi ndio nikulange hivi.
Ndio hiyo kama mtoroke.
Yeah, ndio hiyo. Sawa, sawa. Fikeni vizuri.
Kati ya video chips singo era chile tatu.
Piga rukukura wanjabi.
Eh?
Tupshota, tupshota.
Eh?
Eh?
Yeah.
Niache?
Ni nyinyi?
Kweli, kweli, kweli.
Ah, ni sisi.
Yeah, ni sisi.
Sisi ni wale tulikutext online.
Yeah, ukasema tupatane leo.
Si hapa ndio ukiona Motors and Sales.
And sales, yeah.
Eh.
Kabisa.
Wewe ndio msanii.
Mimi ndio msanii pia huyu ni msanii.
Pia huyo ni msanii.
Pia mimi. Yeah.
Eh.
Alafu bado mimi ni manager wake na yeye ni manager wangu.
Sasa sisi tuna play roles double double.
Oh, sawa sawa.
Yes.
Unajua hata sisi watu wa biashara tunataka tusupport wasanii kabisa.
Hiyo ndio tunawapendea sana.
Kabisa kabisa. Hiyo hata ndio imetuleta hapa.
Eh.
Yes.
Yes.
Sasa hebu nimesahau ile link mlitumia.
Eh.
Hebu introduce tena vizuri.
Oh.
Okay, mi kwa majina naitwa Kenyan Vibes Kartel.
Kenyan Vibes Kartel.
Yeah. Ama Kenyan Lucky Dube, niko na majina mbili.
Oh, unafanyanga nini?
Mi ni msanii. Napiga Roko music.
Logo ya
Roko, roko.
Roko ni ile international.
Kikisii. Logo ama international?
Roko, roko ya international.
Chagua mahali pamoja.
Sasa si Roko international ndio hiyo.
Roko ya international.
Hiyo ni gani? Hebu imba chorus.
Ukinipatia nitakupatia pia.
Ah, wachia hapo, wachia hapo.
Kweli, kweli, kweli.
Na wewe?
Unaweza nita Kenyan KC, KC Chinja. Pineapple.
Yeah.
Na wewe unafanyanga nini?
Yeah. Sasa mimi nakuanga msanii pia nakuanga mchekeshaji.
Yeah.
Unachekesha watu?
Huyu ako bisexual.
Nishaipelekwa Churchill nikachekesha watu backstage.
Hebu nichekeshe.
Kweli, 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 kweli.
Si unichekeshe.
Sasa labda tukue kwa set ndio naweza kuchekesha.
Hiyo ndio anamaanisha nini?
Labda
Yeah.
Eh?
nikiwa hai.
Labda akuchekesha ndio ucheke anasema.
Ukiwa hai.
Labda ucheke ndio nikuchekeshe. Sasa hivi.
Kweli kweli.
Kweli, kweli, kweli.
Sawa sawa.
Yes.
Ulisema kuna followers wangapi?
Mimi Facebook niko na 2 followers.
2 million.
2 followers.
2 wawili.
Amejaribu sana.
Mama yangu amenifollow na auntie yangu. IG niko na 7 followers.
Yes.
YouTube niko na 1.5 subscribers.
Amejaribu sana.
Yes.
1.5 meaning mtu mkubwa na mtoto.
Wewe.
Alafu WhatsApp niko na Oh.
Wachia tu hapo, wewe utakuwa tu manager wa huyo.
Kweli kweli.
Wewe ulisema uko na wangapi?
Mi sasa ndio nimejaribu sana, mi ndio superstar.
Ehe. Uko Instagram
Instagram ya niko na 20 followers, hiyo nimejaribu.
20,000.
20, 20.
Mama yangu.
1 2 3 20.
Yeah, mpaka 20.
Na hivyo aliambia watu wa chama wakamfollow.
Wakamfollow. TikTok sasa ndio hapo ndio watu wananijua kama superstar.
Hiyo ndio inakulanga.
Sasa hiyo ndio inakura. Niko na 2100 followers.
2100.
Sasa unaona hata hao ni wengi.
Facebook.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Facebook nimeshinda huyu mmoja.
Ako na 8.
Niko na 8 followers.
So, yeah, umejituma sana.
Mahitaji yetu
Unajua kutengeneza brand kama hiyo sio mchezo.
Ni sawa, unajua unaweza kuwa uko na watu 2000 kama hiyo ulisema 2000 na watu waende 1 million.
uweke video mtu aone 1 million.
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Hatuangaliangi followers sana, kitu tunaangalia ni content.
Followers hakuna kitu ya kuangalia. Ndio hiyo sasa.
Content, yeah.
Yeah.
Nataka sasa msukume hii kampuni ni ya magari.
Ndio hiyo.
Mnafanya video mzuri, alafu mtu akinunua mimi nawapea commission.
Yes. Sasa sisi hatutaki commission.
Okay, sisi kitu tumekuja hapa, mimi tuliongea na huyu manager wangu.
Yes.
Tumekuja tukufanyia advert utupee gari mbili. Mimi nataka Audi, huyu anataka nini? Anataka GLE.
Nini kieli?
Gari yoyote mnachagua, mimi sina shida. Si gari ni za kampuni.
Yes.
Yes, ndio hiyo.
Wewe si nikupiga video na uende uache gari hapa.
Hapana, tunaenda na gari.
Tunaenda na gari.
Mama yangu.
Si hiyo inakuwa yetu.
Si ni advert. Sasa hiyo hiyo umetulipa sasa.
Hiyo sasa ni kama ni malipo umetulipa.
Sisi tukufanyie video.
Yeah.
Wewe unasema gari gani?
GLE.
Kieli.
Na wewe
Audi TT.
Audi TT.
Yeah.
Ndio tuone wakora. Unaona venye imeandikwa hapa? Sasa utaandika namba zako huko. Watu wakiona kwa barabara wanaona hiyo
Watu wakiona wana yeah.
Wananunua.
wananunua.
Yeah.
Tangu nizaliwe sijaipewa idea kama hiyo.
Eh? Kweli kweli kweli.
Hiyo unajua hiyo imeenda shule.
Hii sio ya wachache.
Sasa mkienda na hii gari, nani anaweka mafuta?
Eh? Sisi tutajitegemea sisi sasa.
Mafuta sio ni sisi, sio itakuwa yetu sasa.
Eh?
Si itakuwa yetu.
Tutajitegemea.
GLE unajua kuwaka peke yake ni mafuta ya pesa ngapi?
Ngapi?
Kuwaka tu, kuwaka, kuwasha tu hivi ifanye ngurumo.
500 itakukosa ya kuweka mafuta.
Haiwezi nikosa.
500.
Eh.
GLE ni pikipiki.
Eh?
GLE ni pikipiki. GLE before uwashe.
Eh?
Mafuta ni elfu ngapi? 10. Hiyo ni kunusa kifunguo.
Eh.
Ah, kweli kweli.
Si muonyeshe ile nini?
Eh?
Ile wimbo tulitoa juzi yenye tumeadvertise yule wa mama wa mboga.
Eh.
Umeadvertise hadi kibanda.
Aye, sina data.
Msanii mkubwa una data.
Yeah, hujui venye nilikwambia unaweza nunua data hata bado ukiwa na okoa chasi.
Ah.
Aje?
Ah.
Ingia M-Pesa.
Mhm.
Paybill 700 111.
Mhm. Mhm.
Account number weka namba yako kama mtu mwenye unataka kununulia.
Oh.
Yeah, kuna za 1 hour at 20 bob.
Wacha ninunue ya 49 1.5.
Yeah.
Msanii kwani simu tena ni ile ya Roni?
Sasa tunaona
Ah, hizi tulifanya advert.
Nyinyi fanyeni hivi.
gari ya tunachukua eh?
Fanyeni hivi. Gari nitawapea.
Eh?
Jaribu mfike hata kama ni 500,000 subscribers.
Haya, fanya aje?
Mkifika hapo mnitafute.
Tupe basi.
Okay, si ufanye hivi.
Eh?
Eh.
Si utupee gari tukifika hizo followers, tukuje utupee kazi tufanye.
Kitu unaweza jaribu, gari nitawapea.
Eh. Eh.
Lakini lift. Mgieni niwafikishe.
Ona, ona, tupe ya Sumira mbili basi.
Eh?
Sasa ndo nawaambia majamaa kuinvest ni kitu ya maana wanze.
Ndio.
Ka si hiyo nini ange invest. Wangejua aje hizo pesa zilikuwa za.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nimeamua tufanyie kanisa nje ya ili uweze kuja kukua kanisa nini?
Kanisa maharum.
Kanisa nini?
Maharum.
Kanisa maharu, au sio?
Yes.
Yes, kitabu cha Mathayo mlango wa pili dirisha ya nyuma inasema nini?
Hatujui, tuambie.
John wept.
Eh?
Eh? John wept.
Kitabu cha? Kitabu cha Mathayo ama Yohana?
Mathayo. Eh?
Mathayo ama Yohana?
Yohana.
Eh.
Naam, so sadaka mtatuma kwa paybill kama kawaida. Na asante sana mlini support. Nimenunua nini?
Umenunua pikipiki pasta.
Sengeti au sio?
Yeah, so unataka zingine ununue nini next?
Sasa ni rent. Eh? Eh?
Anasema tulimnunulia pikipiki ameshukuru, sasa anataka rent na school fees.
Au sio?
Yeah.
Kweli kweli. So you guys are going by Rex?
Yeah, by Rex.
By Rex.
Yeah.
Yeah, watch on the Rex.
Yeah.
Chunga vitu ni mingi, misumari ni nyingi, kayapa ni nyingi.
Yeah.
So kuwa makini sawa?
Kweli pastor. Eh, kweli kweli.
Yeah, next nataka mnisupport mpaka tununue nini?
Yes, tununue generator. Joyce, Joyce, nimekuita mara ngapi? Uko wapi saa hii venye tunaongea hivi? Wacha mchezo. Ati uko kwa Kevu una watch? Una watch ache kwa kamera ni kwa tablet. Hebu kuja kwangu saa hii saa hii kabla nikasirike Joyce. Kuja kwa nyumba saa hii, unajua sipendi venye mnanidharau, sipendi. Kuja kwa nyumba saa hii venye nimekuambia hivyo mamu. Utaki kuamini, si ndio? Saa hii nakuambia nimenunua TV 65 inch. Nimenunua na sound bar kidogo. Okay, utaki kuamini, acha nikupatie mtu mwenye ameniletea. Nataka akuambie bei na akuambie venye inaitwa, si ndio? Ndio at least ufunguka akili uache kuwatch kwa kamera ni kwa tablet. Hebu ongea na yeye.
Hello. Ni Amtech. 65 inch na ni Google TV. Na ni 4K Ultra HD display. So mimi kila kitu na watch iko clear. Sawa? Pia kuna HDR, unaweza connect na Bluetooth, iko na Netflix, YouTube. Hii ukiwa kwa nyumba hata usipokuwa na simu, you are sorted. Pia kuna woofer, soundbar. Zote sasa si zimekuja 68K. Ndio nataka alipe mimi nikitoa kidogo tu. Ah, kweli kweli. Sasa wewe kuja. Haya. Kwa bwana unanitumika vibaya, si unitoke bwana.
Mbona umekata simu na sijakuambia?
Nafaa kupeleka delivery kwingine.
Unajua, acha nikwambie kitu moja.
Hmm?
Huyu demu alikuwa, huyu ni ex wangu.
Eh. Hmm.
Aliniacha juu Kevo alinunua tablet Ati anasema kwangu hakuna kitu anaweza watch Cocomelon.
Eh. Si mko na shida kweli?
Eh? So umesema pesa ni ngapi?
68.
68,000.
Kweli kweli kweli.
Zote mbili.
Eh, zote mbili maji.
Okay, tunaweza fanya hivi. Si nikupatie ng'ombe moja na ndama na mbuzi.
So ngoja ni set up nitoe mpaka ndani ya box niambie ni ng'ombe.
Sasa si ndugu yangu, si vitu ni kuelewana, hiyo tunafanya foreign of exchange.
Fanya aje?
Tuna exchangeana.
Fanya aje?
Eh?
Siendi mahali. Uza hiyo ng'ombe wewe leta pesa.
So, utaningoja niende niuze ng'ombe?
Uza ng'ombe wewe leta pesa.
Oh, sawa, ina shida. Unajua kukaranga mayai?
Usinione mwizi, niko hapa kwako siendi mahali.
Ah, si nitafunga kwenda nje niende.
Kweli kweli kweli.
Eh, unajua kukaranga mayai?
Haina shida.
Ah, sawa, utaingia huko.
Utarudi upate nimekosea hadi vyombo.
Hata leo kumekauka.
Haki kumekauka. Mimi hata mimi
Eh? Ule customer nikaenda. Unaona ule customer mwenye alikuja akanichukua hapa akona Range Rover. Imagine amenipea chwani.
Sasa wewe ulipata, mimi hata sikupata mtu.
Eh? Eh?
Kumekauka sana. Wewe mimi hata sijui yake.
Hey, kumekauka. Lakini nikipata mbabas mwenye hata anaweza nikodisha hata bedroom moja nitafurahia.
Sasa Mimi hata tu nione vile kutakuwa juu.
Yes, Kamau.
Hadi nimechoka na hii maisha.
Make sure man umenitumia 400,000. Make sure 400,000 umenitumia pa kesho. Yeah, I don't like choking manze. Yeah, tukisema tukue serious, tukue serious. 400,000 asubuhi muniweke.
Namuita sawa.
Ah, kweli kweli.
Wacheni akuwe wangu.
Akiwe na wewe wako aje?
Kweli kweli.
Mimi jana hata sijakula.
Wewe, ni mimi niko hapa.
Wewe uko hapo. Mimi jana
Simwache.
acha wewe.
Mwenye atapenda ndiye ataenda na yeye. Msikuwe na hiyo nini. Mtanibua, nitawafuta kazi hapa.
Niachie.
Hi baby boy. Kuja ka baba.
Hey. Hey.
Kuja daddy.
Huyu kwanza kuna six pack yake.
Nasikia amesema kuna 400K.
Amejaza kujaza.
Kuja, kuja baba.
Akiwa anakaa poa.
Hi.
Ah, kweli kweli kweli. Naona mko kasi.
Kwa kazi.
Sahii hakuna kasi, mko chopres.
Tuko jobless vibaya.
Ya, najua kumekauka na mimi nimekuja kuwakausua, au sio?
Ah.
Ah, kweli kweli. So short ni ngapi? Tujipange.
Kona ngapi ni 50 bob?
50 bob. Aha.
Eh, pia mimi niko na 20.
Oh, ni chwani chwani. Aha, na wewe?
Mimi ni 200.
Chwani nyote. Eh?
Mimi ni 200.
200.
Eh.
Uko chua acha kama bei ya nyanya.
Mimi unagonga hadi natoa moshi ya blue.
Sasa nyanya tunapisana na nyanya na wewe tena. Eh, fananisha bei tuende bana.
Ni nini una complain? Ni nini una complain?
Fananisha bei tuende.
Unataka nani?
Hmm? Nyote fananisha bei tuende bana.
Fananisha na nini? Ni 200.
Kweli kweli machapati pendua manze.
Huyu mzee si alikuwa anaongea kuna pesa.
Ya kweli kweli kweli.
Ana bageti na wewe
Eh?
Fanya 150 manze.
ataenda.
Fanya 150.
Fanya 150.
Eh, kweli unajua mngekuwa mmekubaliana manze tungefanya hii maneno manze.
At 150.
Ya 150 ni wape deposit kwanza manze.
Fanya aje?
Eh?
Unaona hiyo mbao umeshika?
Eh?
Enda nunua avocado uteleza hadi kwenu, sawa?
Eh?
Kwa ujinga hapa.
Uteleze bro, uteleze.
Umebeba kitambi bila pesa, hebu toka
Enda, enda, enda.
Mko na kiburi manze.
hapa, usikuja hapa toka hapa.
Kwa niende niwashughulikie
Una pesa.
Ushughulikie nini ya kitambi hicho umebeba?
mnajifanya manze.
Uko sure kitu unataka?
Eh, niko sure kabisa.
Baba yako atakubali?
Eh, mpaka akubali, kwani hiyo ni kitu ya kukataa?
Wewe ni haki yako.
Eh, hiyo ni haki yangu bwana.
Kwani na yeye anachukua sana kukucha.
Eh.
Unajua mimi ndio spokesman wako.
Oya oya. Eh, niaje
Ni poa poa.
nini imekuleta kwangu leo?
Tumekuwa kuwa na meeting na mtoto wako.
Kwani amekosa?
Amenielezea mbili tatu, mimi kama chief nikasema wacha nifike ndio tujue venye mambo itakuwa.
Ah. Oh, kijana kuna shida?
Eh, niko na shida.
Ya, kijana amelia anasema anataka shamba umugawie.
Nini Tunasema unataka
Eh, nataka shamba.
na hii miaka yako.
Eh, si nataka shamba, sio?
Unafanya nini shamba na hii miaka yako sasa hii?
Sio ni haki yangu.
Hiyo ni haki.
Eh.
Haki lazima itendeke.
Chief, wewe ndio unaharibu watoto.
Ya mimi sijamharibu, ni amesema amefunguka roho.
Eh.
16 years old anafanya nini shamba?
Unafanya nini shamba umesema?
Nataka kutengeneza company.
Oh, company.
Eh.
Unasikia ni mtoto ako na maono.
Eh.
So we mugawie, mfungulie njia. Kama masomo imemshinda, muachie shamba aone vitu atafanyia.
Hii ni hii si deal yako. Si deal yako ya kutaka kunihangaisha chief.
Mimi si yuko hapo. Mimi nimekuja kutetea wanyonge.
So mnakaaje chini na mtoto mnajadiliana mpaka mfike anataka shamba.
Sasa si ndio nimekuita tusolve hii maneno.
Na hajaniambia mimi kama baba yake.
Eh.
No.
Utagawa shamba mugawi.
Fanya hivi. Acha tuite wasee wa nyumba kumi tukae pamoja na ndio tusikie maneno.
Wasi sasa hiyo tunaenda mbali
Sikiza hiyo yako. Ah.
Bwana mkase kabisa hiyo shamba mimi nataka.
Kwa hiyo shamba unanipea percentage ngapi?
Eh, naweza kupea 0.5%.
0.5 hiyo ni nini?
Eh?
Hiyo hata jeneza itatosha.
Si eh? Hiyo unajua hii.
Wacha niongee na yeye mimi kwa hiyo shamba ni eka ulisema ni eka moja.
Eh, ni eka moja.
Tunagawana nusu nusu.
Nusu nusu. Sawa basi, muongeleshe tu, lakini hiyo shamba nataka.
Wewe wacha ni hiyo rasmi, asipokubali tutamuvinya. Yes, thank you, thank you for coming.
Yes. Yeah, hata hiyo ndio imenileta hapa.
Yes.
Niliona ulifanya video online. Unajua online ndio ilinileta hapa.
Hiyo hiyo sasa sisi tunasema aje?
Ehe.
Kusave na sisi ni vizuri sana.
Yeah, hata niliona mnasevia mtu at least zinafika ile point yenye anataka kutoa anatoa.
Pesa inagrow polepole ukisave na sisi.
Yes.
Kila siku unaongeza 5% discount.
Ehe. 5% daily.
Yes.
Sasa si hiyo iko sawa? Kama mimi saa hii unajua nimewaletea 500,000, so per month zitakuwa pesa mingi sana, at least nisaidie kujenga ushago.
500,000.
Yes, 500,000.
Kweli kweli kweli.
Kweli kweli, 500,000.
Yes.
Yuki KBC Bank.
Yes, kiataka. Yes.
Kweli kweli kweli. Kwa mwezi wa ngapi?
Siwache tu.
Mwezi wa ngapi?
Sinimalizane na client halafu tuongee.
This is February. Mwezi wa ngapi?
Kwa nini?
Rent mwisho ulipa lini? December. Miezi ngapi saa hii?
Sasa si ungeacha hata
Kachana client yako kazi. Miezi ngapi?
Mama yangu.
Hawajalipa rent.
Bank, KBC Bank mzima. Rent ni ngapi? 150,000 Times 3 450.
Oh.
450.
Haya, harakisha.
Eh?
Harakisha 450,000.
Ndugu yangu.
Eh?
Si umtumie halafu.
Wewe wewe, ati nimtumie?
Eh?
Mimi nilikuja kusave pesa, si kulipa rent.
Si unamtumia halafu
Fanya haraka masaa masaa.
Ah, wewe we, kuna karatasi ya kusaini mtu akiweka pesa kwa ni banki yetu?
nitakudepositia. Ah, hapa sio rasmi sasa tulisema ni kusave ni ya customer.
Tulia kidogo.
Ah, wewe
Tulia, tulia.
Ona we mtumie
mnataka nilipe rent ya miezi 3?
Wewe ni customer.
mimi ona mtumie mimi nitakuwekeza kwa
Ah, wewe wacha hiyo mchezo,
eh?
Wacha kucheka na watu.
Nilipie rent bana eh?
nikulipie rent na unafanya biashara.
Na siwache sasa, si unaona umeharibu bana.
Unalipa ulipi. Umeharibu nini?
Kwani wewe kuwa mpole mtu atafute rent.
Notice. By Wednesday.
Ah.
Umeona?
Yateke hebu tuende kwenda hapo.
By Wednesday.
Ah, wewe.
Si usikie basi.
Ah, nimechange mind saa hii.
Wednesday. Wednesday na utoki hapa. Natoka na kompyuta, wacha niite gari.
Sawa.
Wednesday.
Ati wewe mko na shamba mahali mtu anaweza weka ofisi.
Hapo sasa tunaweza anza kusikizana, kuna pesa ngapi hivi unataka shamba ya pesa ngapi?
Hiyo yako ndio tunasema.
Yangu
Eh? Hiyo yako.
nikupee shamba yangu weka duka.
Unipe hiyo shamba, unipe na hiyo pesa.
Mama yangu.
Nitakuirudishia ikiwa times tukisave hapa kwa nini?
Ah, acha.
Hmm? Utaacha ndugu yako
Lakini mimi nilikuwa jokes, sina pesa.
eh?
Mimi ukiniangalia hivi nitatoa wapi 500,000?
Si ukuwe sponsor wetu.
We majamaa, nataka tuanze chama Johnny Go Round.
Ehe. Mhm.
Merry go round.
Merry go round ya wanawake.
Ni ya wanawake hiyo.
Oh, yeah, acha basi ikue.
Eh.
Tom go round.
Ah,
Tomu hapana.
Yeah.
Tom unajua anakuanga kwa nafiki.
Okay, Richard go round.
Ah ah, Johnny Go Round.
Ah.
Johnny go round. Ah, Chonde go round.
Ah,
Ah, wewe unange hata pombe inaitwa Johnny Walker.
oh, yeah. Ako na idea.
So ni Johnny Go Round.
Eh,
Pesa ikijaa tunanunua Johnny Walker.
Johnny go round.
percentage kidogo.
So itakuwa inaenda mara tatu kwa wiki.
Aha.
Mara tatu eh.
Kwa wiki ama kwa mwezi?
Kwa wiki.
Ah, kwa wiki ndio pesa ya accumulate
Acha ikuwe kwa wiki at least pesa ikuwe mingi.
Kwa wiki tunalipa mara ngapi?
Tunalipa mara moja ama mara mbili.
mara moja. Mara moja.
Acha ikuwe mara mbili.
Mara moja. Eh?
Ikuwe 6 days.
Kwa wiki tuna si, wiki kuna siku ngapi?
7. Sasa hiyo moja tuachane naye, tutaachana naye.
Hiyo siku moja itaenda wapi?
Hiyo ikuwe ya kunywa maji hivi.
Eh?
So siku ziko ngapi kwa wiki?
7.
Sub 7.
7.
Eh.
Alafu chama yetu ni siku ngapi?
Siku 6.
Siku 6. 7 minus 6.
Connecting, connecting.
Hebu tupige hii hesabu.
Unaona kwa calculator? Na tunakutegemea kwa hii chama.
Unaenda uani kwa calculator.
7 minus 6.
Ah, unajua ni vizuri tu confirm.
Eh?
Ah, sio vizuri.
Eh?
Unajua lazima tujue.
Ni vizuri unajua tu confirm.
Lazima tujue aje. Ni calculator ulikuwa unataka kufungua.
Ni ngoja. Ni gani huwezi confirm kwa unaweza sema kwa 1 times 1?
Eh, wacha niangalie.
Huyu ni Pepi, huyu hawezi.
Wewe tumekutoa kwa chama.
Eh?
Huyu hawezi kuwa treasurer huyu.
Ah, ah, unajua hapo haihusu yazi ni ya imati.
Mati aje na utakuwa unatoa pesa.
Hesabu hii ni mbaya lakini ya pesa inaweza tu.
Unajua
Omwana yanje tomogo kere mambi ikamokoni. Omwana yanje tomogo kere mambi ika. Omwana yanje tomogo.
Tuli sapela. Tuli. Pole pole mdosi kwa kukuweka kuna jamu.
Yo, rada bro.
Kwanza uko Githurai? Jamu.
Rada bro, nimekungoja sana man.
Niko poa bro manze. Sorry kwa kukuweka manze mdosi.
Hivi ndivyo upcoming mna act.
Haiko hivyo manze, ni kumekuwa na jamu manze, alafu nimeandwa na masanze manze. Ya, wamekuja kunitoka manze.
Rada. Nimesikia wewe ndo unazoza hii mtaa.
Ya mi sahii ndio nanyambisa hii area.
Yeah man.
Ya mi ndio top sahii, ndio msanii anachachisha hii area. Ya
Mazee, mazee, hizo ni mbwembwe. Wapi ngoma?
ngoma ziko manze, kuna ngoma ingine nimerelease hapo Amazon manze.
Hebu freestyle.
Ina kill.
Freestyle kidogo.
Sahii mi ndio big fish kwa maji. Mi ndio nakunywa maji tena napumua kwa maji.
Mama yangu. Game over.
Sorry. Yeah.
Uko sure ni talent ama ni
Sasa hiyo ndio ina hit sahii, inaitwa Underwater.
nadai nikupatie platform.
Ya kweli.
Tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 5 ukuje Expressway launch.
Aha. Oh, expressway. Aha.
Nataka uimbe hiyo ngoma mbele ya mademu.
Ah, kuna kuwa na mademu.
Yeah.
Ah, sasa si niko na ngoma ya mademu.
Piga.
Naitwa hao mademu wa Rombose. Chaki chaki chaki. Mademu wako area wamekaa mkuchachisha. Rombosa rombosa tingisa mpaka chini. Cheki, mi ni chini. Unaweza nita Devil Worshiper. Eh?
Sasa mzee, nakwambia kama si wasichana, mtu kama mimi saa hii ningekuwa mbali sana.
Hata mimi ningekuwa mbali.
Eh? Wanawake kwa hii dunia yani hawatusaidii.
Wanamaliza
Lakini hata unajua Gen Z siku hizi kijana hawezi penda msichana kama msichana hana pesa.
Na hii umbwa.
Kweli.
Siku hizi lazima upende mtu ako na pesa.
Kumbe masoja wako.
Siku hizi hatupendi roho, tunapenda pesa.
Saa hii ni pesa.
Eh? Hauwezi patia mtu roho yako.
Wakisha
Ango. Umbwa asikuli zinatupigia kelele.
Eh?
Umbwa asikuli.
ni aje?
Oh.
Niko poa, niache ango.
Niko poa.
Sema tukusaidie aje?
Uko poa? Ah, nilikuwa nataka kuingia kuona Jose.
Oh, gari yako iko wapi?
Yeah. Gari gani?
Gari yenye umekuja nayo?
Umekuja na mguu?
Si ndio hii foot space.
Kwani wewe unatembea mguu unakaa swara?
Eh?
Wewe umeona mtu yeyote akiingia hapa ndani mguu bila gari?
Eh?
Ni nini mnaongea vibaya hivyo?
Eh?
Eh?
Kijana.
Eh?
Na hii longi hii ulinunua wapi?
Si ni usanii?
Hii utaweza nayo hapa kweli?
Bana, simpunguze maswali niingie bana.
Si ati tupunguze maswali.
Ah, bwana bwana.
Eh?
Unajua sheria na masharti kutumika.
Eh?
Lazima ifuatiliwe.
Si ndio?
Sasa gari imetokea wapi na mimi naingia kuona?
Wewe utakubali mtu akuje kwako bila kupiga hodi?
Si ndio nimepiga
Ama utakubali wasimu waingie kwako?
Hapana, hapa ukikuja unapiga hodi na horn, una
Eh?
Yeah.
hoot pip pip, ndio unakubaliwa.
Hapa huwezi ingia na ruti rafa.
Hapa huwezi mguu.
Baba, baba.
Bwana kijana, wewe unaleta mchezo hapa.
Wewe uko na mchezo kwa kazi.
Eh?
Huyu naona
Unajua
Bana,
unaleta mchezo hapa.
unatudharau.
si mkwe serious niingie bana. Mimi nimekuja, si nimekuja kumuona nitoke tena.
Unajua hiyo ni kutudharau.
Mbona unadharau kazi yetu?
Ah.
Yaani sasa unatupima akili.
In sote hatufungui. Enda ukuje na gari.
Bana, ni nini shida? Mimi sina shida, mimi nimekuja kuletea mdosi kitu.
Ah, huwezi letea mdosi hapa kitu na mguu.
Kitu gani?
Proforma nilikuwa nataka nichasie.
Hata hujavaa viatu.
Akujazie proforma.
Ya, nilikuwa nataka nichasie proforma.
Oh. Mdosi hayuko.
Ah, mdosi hayuko.
Si nyinyi mnichasie basi.
Rudi siku yenye atakuwa.
Tukujazie ya nini?
Proforma ya. Eh?
Ya nini? Kuna shida gani?
Niko nataka kufungua studio.
Nataka kufungua studio.
So unataka uandikie proforma?
Ya, mnisupport.
Yaani mimi ni watchman nikusupport wewe ufungue studio.
Sasa sisi ndio umetuona sisi tukusupport ufungue studio. Wewe utajiendeleza na sisi bado tuko hapa.
Mbona mko na roho mbaya hivi? Mbona mko na roho mbaya? Si nyinyi mko na kazi.
Watchman ya kusupport ufungue studio.
Wewe bwana, wewe pia wewe hii maneno yako hii umeanza kuleta sasa mchezo
Si nyinyi mko na eh? Eh?
Hebu
kwa kazi yetu.
Ni sawa, watoto wenu watakuja studio.
enda kichana ukuje na gari.
Nimekuona, unajua nimekuonea kwa umbali.
Wacha siku moja nita make it in life. Ni sawa tu.
Sawa, haina shida.
Nionyeshe madharau kabisa.
Just
Ya, pia sisi tuli make it ndio maana tumesimama hapa.
Wewe mzee.
Ah man.
Dada.
Yakuaje mzee?
Nimekuweka sana manze.
Ah mzee umenieka jo.
Hii za manze unajua nilikuwa nimeenda kutolea madhe kuku manyoya manze kweli kweli kweli.
Oh, ulikuwa unaichambua mzee.
Ya kweli wazee ndio tunakula manze. Sasa manze Manze ulifanyaje manze bana ukaniacha manze nikapeana menje manze.
Eh man. Mazee matenge man walinichanganya.
Lakini manze wa super manze jana ilibidi manze tupeana si tuende manze.
Masuba nilikuwa natulia hivi man nakula nini tangring man.
Tangring. Tuende manze hapo tuchukue simu manze.
Ilikuwa mbaya man.
Tuzitoke kizombi, tuzitoke kizombi, twende right twende left kizombi.
Hata ungeniambia manze nitoe laptop manze badala ya simu manze.
Man, nilichanganyikiwa mzee. Sasa unajua sasa ukipiga kiss pineapple man. Vile inakufanyia.
Manze kweli venye tulizitelemusha manze.
Vile tuliziangusha mbaya mzee.
Kweli.
Ni hapa ndani
Ndio alikuwa amedunga suti jana manze.
alikuwa amemalizia kisuti ya hadi mzito.
Kweli manze. Niaje anko?
Ah, salama sana.
Kwa best.
Mzito.
Niko fiti kabisa.
Mzima.
Unaona hizi sura umezikumbuka manze?
Unakumbuka?
Ya, si mlikuwa hapa jana?
Ya tulikuwa jana.
Ah, mimi nawakumbuka sana.
Kweli.
Uko salama?
Niko fiti.
Tuko poa.
So
Kuna gadget tuliacha hapo.
yeah, tuliacha gadget jana manze.
Ile simu.
Kuna gadget tuliacha hapo.
Yeah, kweli.
Simu iko hapa.
Oh, sasa tunataka kuirudishie sisi tulipe tutoke manze.
So at least tuone hiyo bili ni ngapi.
Waje niwaone bill.
Ah, kweli. Unajua vitu tuna solve mapema.
Tuna solve hivi kama wanajeshi.
Unajua ukikosa njia unaacha gadget unalipa.
Unaweza fanya.
Bili yenu ni 32,000.
Yes.
32,000.
32,000.
Yes.
32K.
32K elfu.
32,000.
Fanyaje? Tutolee line manze.
Tusaidie simu card rafiki yangu.
Tutolee line manze.
Simu
Kweli.
Simu card kweli.
na bili itakuwa aje?
Tutaona vile tutasort.
Si simu inagharamia.
Hapana, hivi si simu ni naona.
Yeah.
6,000.
Mama yangu.
Fika salama. One time wewe. Zero one time. Zero wewe.
Ona.
Hello, anko. Anko. Hata ulikuwa umesahau simu yako ya pili.
You see,
Hata ndio tumekimbiza hivi tukuletee simu.
Yes. Yeah, kabisa. At least unajua unaenda unajua.
Wanakuongea tu bana, wanasema ni wewe.
Wanakuongea sana. Hata saa hii waamue kuulizia president unachukua.
Nije.
Utachukua. Yaani asubuhi na mapema saa 12 unachukua.
Asubuhi na mapema hata before hapa before tuone ile ngwe ushachukua.
Omorai ni nchi ni wewe.
Kweli. Yeah, kweli.
Maana
Sasa mdosi, yeah, kweli.
Asante basi kwa simu, asante.
Before uende ungeona maneno hapo venye tunakaa.
sasa
Maneno gani tena?
hivi sasa
Yeah, nini hivi unaona
Kwani mmetoka shamba yangu hapa mkalima, sasa mnataka mshahara?
pia unaona venye kuko usawa. Unajua we Nairobi ukienda hivi ni Alfaki, Masisa,
Okay.
hapa hivi mheshimiwa
uko sawa bwana.
Oh,
Yeah, sisi
usituache hivyo.
Alfakil Mashisha.
Unajua ni sisi na wewe 27 sisi na wewe.
yeah, kweli. Ni sisi na wewe.
We angalia. Saa hii maisha Nairobi ni ngumu, sawa? Hata kama nyinyi mnataka kwenda hizo vitu mnasema muende Nairobi pia mfanye kazi. Muache kuombaomba watu hapa kwa village.
Ango siko hivyo.
Wewe, mimi si anko yako. Anko yako ni ule anaokota huko miwa.
Sasa sisi mpaka tumejitolea tutakukambenia.
Kijana, ukambenie nani?
Sisi tumeamua kusimama na wewe.
Do I need your phone? Wewe uko na kura.
Tutasimama na wewe.
Nyinyi kwanza majenzi mmechukua kura.
Tuko na kura, tuko na ID,
Yeah.
We,
tuko na kula.
Chanda na pete mpaka
mkinifuata hivi tena mimi nitapiga mtu risasi. Mnasikia? Rudi.
Kweli.
Hapo kwa kuua mtu
Sasa hatukuwa na ubaya
Nitapiga mtu risasi saa hii sio.
mauaji kwa nini?
Mnaombaomba aje pesa nyinyi?
Pole.
Nyinyi mnafikiria life ni rahisi.
Sawa basi. Fika salama, fika salama.
Maisha kwa kaso, kila mtu Kasonga amemwapenia.
Fika salama. One time wewe. Zero, one time. Zero wewe. Tumemumaki.
I just want to know umepanga aje, unaoa lini?
Ah, kuoa
Miaka inaenda.
Hiyo ndio tunataka kujua.
unacho hiyo hata mimi ndio imenileta. Mimi nimefanya niko hivi nimejipanga.
Aha.
Ah, nice. Na
Nimejipanga hata
Unajua asikuwa amejipanga na maneno,
nilikwambia unajua
yes.
sisi tunataka vitendo.
Yeah.
Hiyo ndio tunataka.
na nilisema kijana yangu
Nimejipanga hata
Aha.
usimudoubt, amejipanga.
yeah.
Unaona sasa?
Mimi unajua kama anko yake, mimi ni kama papa yake wa pili.
Ah, lazima sisi ndio
Lazima tujue
Yes.
tutaenda kwa kina msichana.
kutoa ng'ombe, si ndio? Sisi ndio tutapagini.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Msichana unaleta nini lini nyumbani?
Msichana nimesi yako ako around.
Raundi wapi?
Ah, si tuende basi atupikie.
Yes.
Eh?
Wapi? Tuende wapi? Ako around. Si ndio huyu mama hapa? Si ndio huyu mama?
Eh?
Eh?
Ako hapa.
Huyu si kijana?
Eh? Hapana, huyu ni si kijana.
Eh?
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 Niaje ndugu?
Eh?
Mambo.
Poa poa, nikusaidiaje?
Nilikuwa natafuta tafuta nyumba. Si kama hapa ndani unaweza pata two bedroom vacant.
Two bedroom.
Eh.
Hapa hivi ni bed sitter siko.
Wewe ndio caretaker kama?
Eh, mimi ndio caretaker. I think bed sitter ndio zimebaki. Utachukua bed sitter?
Nilikuwa nataka two bedroom juu niko na familia.
Oh, uko na familia? Ya wangapi hivi?
Si mimi ni watoto wawili na bibi yangu.
Oh, ni sawa sawa.
Mambo.
Poa poa, ni aje?
Niko poa.
Aha.
Nilikuwa natafuta nyumba.
Oh, nyumba.
So unaweza pata wapi hapa around?
Oh, so tuko na two bedroom, kuna three bedroom, kuna one bedroom. So one kidogo ni ladies first bwana.
Excuse.
Yes. Two bedroom iko
No, si nimeuliza wa kwanza, si ungenionyesha kwanza juu nimekuja wa kwanza.
Sio utulie, sina kupanga. So at the far corner huko kuna ile two bedroom iko huko 1B, endo uione. Nakuja angalia kama itakufurahisha. Yes, ulikuwa unasema aje?
Ah.
Eh?
Ah, siko na neno.
Bed sita siko utachukua? Hii plot ni ya wanawake, unakuja mwanaume tufinyane bwana, unataka sisi tukula aje?
Majamaa, unajua sasa it's high time bwana, kama mdosi aongezi mshahara tuende nyumbani tukaa huko bwana. Eli mtu aenda nyumbani akaa huko. Eh? Imagine per month unalipwa pesa hata mtu wa potapota atengenezi.
Unasema pa mimi hata sijalipwa miezi 8.
Eh? Miezi 8 hujalipwa? Wewe hujalipwa miezi ngapi? Si unaona sasa tunafanya kazi ya kanisa hapa bwana. Hii kazi itabidi tuache bwana, tugome ama niache majamaa. Kabisa bwana, eh. Msimame na mimi, mimi nitawatetea. Nitawatetea.
Ah, yes.
Nimekaa hapa mwezi
Mumekula?
Hapana mdosi, tumekasirika vibaya sana.
Kwani kuna shida?
Kuna shida mdosi.
Oh, huyu ndiye ako na shida.
Yes, niko na shida.
Haya, nieleze. Mko sawa?
Okay, mdosi iko hivi.
Aha.
Eh? Tumekaa hapa miezi karibu 5, mimi nimekaa 2, hao wanalalamika wamekaa hapa, huyu amekaa miezi 8, huyu miezi 5. Eh?
Eh?
Si ulikuwa umesema miezi 8? Sasa mdosi, kitu tulikuwa tuna request utuongeze mshahara ama tuache kazi hata saa hii.
Uh-huh.
Kila mtu hapa
Mko sawa?
Sisi tuko sawa sisi.
Mnalalamika? Si nimeweka vizuri? So ni nini shida?
Huyu ndiye
Wewe ni kama hutaki kufanya kazi na sisi, si ndio? Umepata mahali unalipwa vizuri, si ndio?
Kwani ni nini kinaendelea?
Amesema mimi ni kichwa kubwa. Baba, mlango ni kubwa, geti ni kubwa baba, tokelezea huko.
Majamaa, kwani ni nini kinaendelea?
Ah, hatutaki kukusikiliza wewe, tokelezea. Toa, toa. Toa, toa, toa.
Mdosi.
Ah, wewe fika salama.
Naweza
Ah, ni kama hutaki kuwaka na sisi hapa. Safiri, safiri, safiri salama.
explain mdosi, eh? Mdosi.
Hakuna kitu na explain hapo.
One last chance.
Ah, fika salama mazee. Watafuta gari za kitu rahisi kufikishe mapema asubuhi.
Eh.
Hello.
Balo.
Naje mzingi.
Ah, niko poa.
Oh, hii mnauzaje?
Hii ni 200.
200.
Eh, pekee.
Wewe wacha bana, hii kitu nanuanga na 190.
190.
Hii kitu ni 190 bwana.
Hii ni 10 bob unalalamikia hivyo.
10 bob.
Si kamba nimeongea saizi ni 200, sote ni 200.
Ah, hiyo sichukui. Wewe unajua 10 bob inaweza fanya 1 million iache kuitwa 1 million.
Iitwe nini?
1 million minus 10.
999 99 99.
Huwezi elewa.
Karibu tena, karibu tena baba.
Niaje?
Uko poa poa poa.
Choo ni ngapi?
Choo ni 50 bob.
Eh?
50 bob, 3 minutes.
Ah, si acha hii si haja kubwa, ni haja ndogo.
Oh, acha oh, unataka haja ndogo. Haja ndogo ndio 50.
Eh. 50.
Haja kubwa ni 500.
Wacha nijikochole.
Eh?
Eh, hii mzinga bwana itaisha. Eh?
Usimalize.
Oh, anakuja.
Yule demu anakuja. Na anakuja na beshte yake.
Eh.
Eh.
Eh?
Sasa hapa ni wi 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 wi. Woza.
Woza. Hiyo ni kari. Hmm? Hmm?
Kama amefika.
Karibu. Mami ndio nasikia.
Hi. Hey, welcome, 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 welcome.
How are you?
Ah, to hug bwana.
Eh, hi. Ah. Ah.
Eh.
Eh.
Welcome.
Hmm? Hmm? Tuko poa.
Tuko poa.
Yeah.
By the way, washroom iko.
Oh, washroom.
Yeah, that far end. Hiyo mlango hiyo. Yeah.
Hmm?
Sasa wako ni nani kati ya hao wawili?
Sikumbuki.
So mlipatana hukumuona vizuri.
Yuko kwa club.
Eh?
Lakini naona ni kama ni yule. Ama wacha iflow.
Eh? Wacha ifuro ndio.
Wacha iflow tu.
Mwenye ataongea sana ni huyu.
Mwenye ataongea sana ndio huyo ndio wako.
Ah.
Hi.
You finish?
Kali.
Ni aje boss? Si nikuonyeshe kuboost followers, likes na views kwa hiyo biz yako. Ni simple. Enda kwa Chrome, type endaviral.co.ke. Then from there, create account. Ukicreate account, login, alafu kwa hiyo dashboard utaona kitu simple, kitu imeandikwa place your first order. Chagua platform kama ni TikTok ama YouTube ama Instagram, mahali unataka kuboost, then uchague package unadai kama ni likes, followers ama views. Then from there, chagua the amount, na the amount inategemea na price pia. Then ekelea link yako, depending on the package itakuja either fast ama slow. Na usisahau bado ukiweza pata delays, unaweza chat na customer care. Na si hivyo tu, hizi likes na views zikiweza anza kupungua na ulikuwa umelipia, unaweza zi autofill. Usisahau endaviral.co.ke, tuna boost your visibility.